Kwingineko, Wakenya waliadhimisha sherehe za Krismasi za mwaka huu kwa njia mbalimbali, huku miji ya Naivasha pamoja na Mombasa ikipokea wageni wengi. Na katika kaunti ya Kwale wenyeji walipokea msaada wa chakula kutoka kwa kiwanda cha sukari cha Kwale. Elvis Kosgei anaarifu jinsi sherehe hizo zilivyoadhimishwa kwa njia mbalimbali.
Sherehe za Krismasi zilinoga katika kaunti na maeneo mbalimbali ya humu nchini, huku Wakenya wakiwa na njia mbalimbali za kusherehekea siku hii. Katika kaunti ya Naivasha, Wakenya walijumuika kwa wingi kwenye ufuo wa ziwa Naivasha pamoja na familia zao katika kuadhimisha sikukuu hii. Hata wageni hawakuachwa nyuma, wengi walifika hapa kutalii mandhari ya kuvutia ya ziwa hili lililopakana na mbuga ya wanyama.
We found it worth to come to Naivasha because insecurity in Mombasa, so we decided to come here. Crayfish is nice, Naivasha is nice, the lake is here, the weather is conducive. So.
Watalii hao walikita mahema yao pambizoni mwa ziwa Naivasha, huku watalii na wenyeji wakipata fursa ya kujionea na hata kutangamana na wanyamapori. Biashara za kila aina zilinoga katika eneo hili, huku wafanyabiashara wakionekana kufaidika pakubwa kutokana na msimu huu.
We are fully booked. Hatuwezi complain mwaka hii sana. I think because of insecurity in Mombasa, most of the people have referred to come to Naivasha. And that's why we have a lot of overbookings in most of the hotels around Naivasha. Also, we have taken measures on the security issues because of Mombasa issues. So I think it's not bad for Naivasha people this time and around.
Na katika kaunti ya Kwale, wenyeji wa maeneo ya Lungalunga na Ramisi walikuwa na kila sababu ya kutabasamu baada ya kampuni ya sukari ya Kwale kuwapa wafanyikazi wa kiwanda hicho na wakazi wa maeneo hayo vyakula mbalimbali kwa takriban watu 15,000. Na kwa baadhi ya wakazi wa mtaa wa Ngara huko Meru, sikukuu yao haikuwa ya kufana baada ya takriban familia 20 kupewa ilani ya kuwataka kuhama kutoka kwa makazi yao. Ardhi inayozozaniwa inadaiwa kumilikiwa na baadhi ya maafisa wa kaunti. Nako mjini Mombasa kulikuwa na sherehe ya aina yake. Serikali ya kaunti ya Mombasa iliandaa sherehe hiyo, huku wanasarakasi wakiwatumbuiza wenyeji kwa mitindo ya aina aina. Elvis Kosgei, KTN Leo.